Mpaka hapa tulipofikia, walillahi alhamdu wal minna, ndio tumefikia mwisho wa makala yetu kuhusiana na Jamaatu Ansari As-Sunna, kuelezea mambo ambayo kwayo wao wamepinda, na tumesema kwamba mtu akipinda katika manhaj as-salafi hata kwa kitu kimoja anahesabika kwamba ni mtu wa bid'a, na tumeona maneno ya Sheikh Salih Al-Fauzan na maneno ya Imam Al-Barbahari kwamba mtu akiwa hata na bid'a moja naona anahesabika kwamba ni nani? Anahesabika ni mubtadi'a. Sasa baada ya hapo tunapata ishkali min kalami Sheikh Saleh ibn Abdullah ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala. Kuna maneno ambayo yanatembea katika YouTube na yanatembezwa sana na katika maeneo mbalimbali katika Facebook. Sheikh Saleh al-Fawzani alipoulizwa kuhusiana na Ansari as-Sunna, akaelezea kwamba wao ni watu wazuri ambao wanalingania katika tauhidi. Naam. قد سئل الشيخ صالح ابن فوزان صالح الفوزان حفظه الله تعالى عن جماعة أنصار السنة المحمدية. Aliuliza Sheikh Saleh al-Fawzan kuhusiana na Jamaat Ansar Sunna al-Muhammadiyya, faqala, akasema innaha jama'atun tayyiba, hakika hii Ansar Sunna ni jamaa nzuri, fi da'wati ila tauhid, katika kulingania katika tauhid, wa ifradi Allah bil ibada, na kumpokeshia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, wa inkari shirki, na kupinga shirki, wa inkari bid'a, na kupinga bid'a. Fa asluhum jayyid, asili yao ni nzuri, wa in kana kad yakunu ma'ahum, pamoja kwamba katika inawezekana ikawa pamoja nao, yani katika kundi lao hao, yani kukawepo watu manfihim baadhi al-umur, watu ambao ndani yao kuna baadhi ya mambo, lakin hum fil asli wal jumla, lakini wao katika asli na katika jumla tayyibun, ni wazuri, manhajuhum tayyib, manhaji yao ni nzuri, fi aqidatihim, katika aqida yao, wa fi da'watihim, na katika da'wa yao, wa fi manhajihim, na katika manhaji yao. Thumma suila al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, kisha Sheikh Salih al-Fawzan akawa ameulizwa mara nyingine, hal thanaukum ala ansari sunna, je kusifia kwenu Ansaru Sunna al-Muhammadiyya fi Misr wa Sudan na Sudan, thanaun ala ashkhas muayyanin, ni sifa ambazo zinaenda kwa watu maalum, yani wale watu. Akasema au ala ma taqumu bihi aljamaa bisifatin amma, au kwa yale ambayo inasimamia jamaatu Ansar Sunna kwa sifa ambayo ni amma. Faajaba hafidhahu Allah, akajibu hafidhahu Allah ta'ala, Ansaru Sunna fi ayi makan, Ansaru Sunna sehemu yoyote, fi Misri wa ghairihi, Misri na sehemu nyingine. Faman nasara sunna, wa yoyote yule ambaye atanusuru sunna, fanahnu ini fanahnu, angerekebisheni hapo, fanahnu nuthni alayhi, sisi tuna nini? Sisi tutamsifia. Fahaulai qamu bid'awa ila tauhid, hawa wamesimama katika kulingania katika tauhid. Waqamu biinkari shirki, wakasimama kupinga shirki, fi biladin fiha shirk, katika miji ambayo ina shirki. Fajazahumullahu khaira, Allah walipe khairi. Wala nani ashkhasan, na wala sisi hatukusudii watu maalum. Wa nani aljamaa, na sisi tunakusudia nini? Ile Ansar Sunna, ule muundo wake. Tumeelewana hapo? Ile tunakusudia ile Ansar Sunna, si wale ambao wako ndani ya Ansar Sunna. Sasa hii ni shubha ambayo wao wanaitembeza kwamba Ansar Sunna bado iko sahihi na Sheikh Fauzani bado anaipa nini? Tazkia. Esh aljawabu? Wengi katika jawabu wanasema kwamba haya ni maneno ya zamani, lakini ukiangalia kama maneno kama vile sio ya nini, kama vile maneno sio ya zamani, yani ukiyatazama yale maneno. Tumefahamiana hapo? Ukiyatazama yale maneno yanaonekana kama vile sio ya zamani. Fakalamu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wadihun fi thanai ala jama'ati ansari sunnah. Sifa maneno ya Sheikh yako wazi juu ya kusifia Ansar Sunna. Wa hadha thana, na sifa hizi bihasabi ilmi Sheikh, Bihasabi ilmi sheikhi, ni kwa kuwatazama elimu ya shekhe, haula aljamaa, kuhusiana na kuijua ile jamaa Ansar Sunna. Fashaykhu takallama an jamaati Ansar Sunna, shekhe ameizungumzia jamaati Ansar Sunna bisifatiha almarufa qadima, kwa sifa yake inayofahamika tangu zamani. Nashatuha ala yadi naam fi sifatiha alqadima munsu nashatiha, tangu ilipoanza, ala yadi ulama sunna, chini ya mikono ya maulama wa sunna almuassisina, ambao wameanzisha fi Misra kabla alinhiraf, kabla ya kupinda hii Ansar Sunna. Walladhi yadhharu wallahu alam, inayodhihiri wallahu alam, anna shaykha lam yablughu inhirafuhum, sheikha haijamfikia kupinda kwao Ansar Sunna. Faajaba bihasabi ilmihi lihadhihi aljamaa, akawa sheikh amejibu kutokana na elimu yake kuhusiana nini na hii jamaa. Lakini wale ambao walijua hii jamaa kama akina Sheikh Muqbil, akina Sheikh Albani, wakajua kwamba wale wengi ambao wanaisimamia Ansar Sunna zama hizo ni watu ambao hawana elimu, akina Sheikh Rabi'i ibn Hadi al-Madkhali, naona ambao mara nyingi utakuta watu wakija kutoka Sudani wanaenda Makka, wanaenda Madina, maeneo ambao kuna watu wengi, lakini mtu kutoka kaenda Riyadh inakuwa ni swala ambalo ni gumu kwenda kuhadithia kuhusiana na ile jamaa. Kwa hiyo unakuta kwamba Sheikh Fauzan amejibu kutokana na yale anayojua tangu zamani, sio mambo ambao wako nayo sasa hivi Ansaru Sunna. Nadhani imefahamika vizuri hapo. Hilo ni jibu ambalo linaitwa mujmal. Naona hilo ni jibu ambalo linaitwa nini? Mujmal. Ukitaka kujua masala ya majibu ya mujmal mashekhe, kwenye somo la Kashfu Shubuhati. Nadhani mshaisoma. Kashfu Shubuhati, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anajibu mujmal, najibu nini? Mufassal. Kupitia kwenye jibu mujmal anakuambia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwamba mtu ambaye ni ami salafi, ami maana yake ni mtu wa kawaida. Nyuma huku dawa salafia wakati inaanza watu walikuwa wanawatukana baadhi ya watu. Mtu anakuja sema nini majahili? Vipi tena tumekuwaje majahili? Sasa mimi ni jahili. Akamwambia sasa wewe kama sio jahili ni alim. Yaani kuonyesha kana kwamba alim kinyume chake ni nini? Ni jahili peke yake. Si kweli. Alim kinyume chake sio jahili peke yake. Alim kama sio alim, imma mtu atakuwa ni jahil au atakuwa ni nani? Atakuwa ni ami au atakuwa ni talib ilmi. Sisi tumefahamiana hapo? Hiyo ndio maana yake. Na haya mengine ulikuwa unaambia tulabu ilmi, wewe ni jahili. Jahili vipi? Jahili vipi? Mpaka tukawa tunadhania kwamba mtu ili aitwe alim basi au anajua mpaka labda apande ndege aende akasome wapi? Aende akasome Yemen au Saudia. Naona? Sasa haya ni maneno ya hovyo walikuwa wanaturudisha nyuma. Na msikubali kurudishwa nyuma. Mshanipata hapo? Msirudishwe nyuma. Mtu ala aqal basi niite ami. Na maana ya ami ni mtu wa kawaida. Si ndio maana yake hiyo? Yaani mtu wa kawaida. Kwani sote inabidi tuwe wanachuoni au tuwe wanafunzi? Kuna watu wengine ambao ni watu wa kawaida, ni mustamiina. Sheikh Yesu anasomesha pale, mtu anafanyaje? Analala. Kwa nini ameshinda mtu ameshinda huko anaokota nani korosho au anamwagilia anapiga dawa. Wewe unafikiria kijana sana atafanyaje? Muache afunikwe na malaika alale. Usimkimbize, afunikwe na malaika. Akitoka pale kile kinachoingia sikioni ataenda kumwambia mkewe kama leo tumesoma hiki. Na maana mume wangu darasa zima yote imehusu kitu kimoja, ndio mke wangu. Ndio hicho hicho amezungumzia Sheikh Yesu. Si ndio maana yake mashekhe? Kwa hiyo tusiwafukuze hawa watu ambao wanakuja kusikiliza darasani. Tukasema wewe unalala nini? Hebu amka. Amka muone huko. Tuwaache na wao waje walale. Walale. Unaona? Ikiadhiniwa swala sasa ndo anafanyaje? Anaamka. Umewahi kuona unalala kwenye hutuba ya Ijumaa? Ukilala kwenye hutuba ya Ijumaa utaamka katika sehemu moja mbili. Moja katika maeneo mawili. Ima kwenye dua au wakati nani khatibu na wakati na muadhin anafanyaje? Anapiga ikama. Akipiga ikama wewe unazinduka, unajiweka sawa pale, alafu unasimama. Unaswali. Unakuwa unamsikia imamu kama vile akiwa anatoa hutuba kama vile yuko juu ya bati. Si ndio maana yake hiyo mashekhe? Sasa hawa tusiwafukuze, tuwaache na wao vile vile wana kheri zao. Wakaida tukiwafukuza darasani wanaenda moja kwa moja. Watakaa ataona mimi nikienda darasani hapa Sheikh anaweza kanipiga kigongo nikaona, lakini kuna jambo ambalo linakuwa linaingia kwenye sikio, anasikia inaingia, ingine inatoka inaingia, lakini anapata hapo moja, wallahi alhamdu. Unaona? Anapata moja. Kwa hiyo wal alim kad yuzakki shakhsan. Si ndio hapo hapo?
Alim anaweza akampa tazkiya mtu au jamaa fulani bihasabi ma ya'lamuhu, kwa kutokana na yale anayoyajua katika hiyo jamaa au kwa huyo mtu. Waqad yukhrijuhu kadhalika waqad yajrahuhu kadhalika, inawezekana akamjeruhi kutokana na elimu yake. Farjarhu au at-ta'dil, jarh au ta'dili, idha infarada, ikiwa ta'dili iko peke yake kwa mtu, yani mtu amefanywa ta'dili ikawa iko peke yake, min alimin, yani ikiwa mtu ana ta'dili peke yake au ana jarh peke yake, hii ikawa min alimin bihima, kwa mtu ambaye ni mwanachuoni anayeyajua hayo, ambaye ana sifa ya kujeruhi au kuadilisha. Lahu ahliyatun fihima, ana sifa katika hivyo, ana uwezo wa kufanya hivyo. Fa innahu yuqbal minhu qawluhu fihima, huyo mwanachuoni inakubaliwa kauli yake katika hayo mambo mawili. Mwanachuoni akisema fulani ni muadilifu, ni thika au ni saduku, na hakuna mtu aliyemjeruhi, sisi tunasema hii kauli yake na inakubaliwa. Mwanachuoni fulani akimjeruhi mtu mwingine, tumefahamia hapo, na wala hakuna jarh, kauli yake katika jarh tunafanyaje? Tunaikubali. Kwa hiyo idha infarada aljarh min alimin qubil, wa idha infarada at-ta'dil min alimin qubil. Hilo ndio ni masala ya kwanza hayo. Wa amma idha ta'arada aljarh wa at-ta'dil, ama jarh na ta'dil zikigongana, huyu anasema ansaru sunna ni masalafi, huyu akawajeruhi akasema walikuwa ni masalafi, kwa sasa hivi sio masalafi. Fa innahu yukhadhu aljarhu almufassar, hakika inachukuliwa jarhi ya nini? Jarhi iliyopambanuliwa, iliyotafsiriwa. Yuqaddamu ala at-ta'dil, jarh inatangulizwa juu ya nini? Juu ya ta'dili. Huyu anasema huyu ni majruh, anakuwa anatangulizwa juu ya yule ambaye anasema kwamba huyu sio majruh. Lianna aljariha, kwa sababu yule aliyejeruhi indahu ziyadatu ilmin, ana ziada ya elimu, laysa inda almuaddili, ziada ya elimu ambayo haipatikani kwa yule ambaye ameadilisha. Kwa maana yeye anakuwa na elimu na ziada. Qala Sheikh Ahmad Muhammad bin Shakir, Muhammad Shakir fi kitabihi Al-Ba'ith Al-Hathith sharh ikhtisar ulum al-hadith, amma idha ijtama'a fi rawi jarhun, ama itakapokusanyika kwa rawi jarh, mwanachuoni mmoja akamjeruhi, mubayyan, jarh ambao ni mubayyan, ambaye imebainishwa asbab, sababu yake, wa ta'dilun, na ikapatikana ta'dil, farjarhu muqaddam, jarh inakuwa inatangulizwa juu ya nini? Juu ya ta'dili. Wa in kathura adadul muaddilin, hata kama wale walioadilisha waliomfanyia ta'dili yule mtu ni wengi. Kwa nini asema li anna ma'al jarihi? Kwa sababu pamoja na yule mwenye kujeruhi ziyadatu ilmi, ana ziada ya ilmu, lam yattali alaiha almuaddili, hajaipata yule aliyeadilisha. Yani yule aliyeadilisha bado yuko katika ile hali ya kawaida, yuko katika asili kwamba hawa ni masalafi. Yule aliyejeruhi anasema walikuwa masalafi, lakini sasa hivi wamefanyaje? Wamepinda. Sisi tumefahamiana mashaikh? Naam. Waliannahu musaddiqun, kwa sababu yule mwenye kujeruhi musaddiqun lilmuaddili, anamsadikisha yule mwenye kuadilisha, fima akhbara bihi, kwa yale aliyotolea habari, an dhahiri halihi, katika dhahiri hali yake, illa annahu yukhbiru an amrin batinin, isipokuwa yeye analeta habari kuhusiana na jambo ambalo limejificha, khafiyin anhu, ambalo limejificha kwa nani? Kwa yule ay almuaddil, kwa yule ambaye ni muaddil. Haya yanapatikana kwenye Al-Ba'ith al-Hathith ukurasa wa 60 na ngapi na 8, kwa chapa ambayo nimechukua. Sisi tumefahamia hapo. Kwa maana huyu anakuwa na ziada ilmu. Na wala akina Sheikh Rabi kwani wanapinga kama Ansar Sunna hawakuwa masalafi? Akina Sheikh Rabi, akina Sheikh Muqbil wanasema hao Ansar Sunna walikuwa ni masalafi, lakini baadaye wamefanyaje? Wamepinda. Naona kwa hiyo inaonekana kule kupinda kwao, na wakataja yale mambo ambayo wamepinda, kule kupinda kwao Sheikh Saleh Fauzan hajafanyaje? Yeye hajaona. Tuendelee kusoma. Angalia, fataqdimu aljarh almufassar, kutangulia jarh ambayo ni mufassar, ala ta'dili, juu ya ta'dili, amrun ma'rufun 'inda alulama, Ni jambo ambalo linajulikana kwa maulama, kama dhakara dhalika Ibn Hajar al-Asqalani fi Nuzhat an-Nazar, kama alivyotaja hizo al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Nuzhat an-Nazar, wasuyuti fi Tadrib ar-Rawi wa ghayruhuma, liajli istizadati al-faida, kwa ajili ya kupata faida ziada. Unzur kalam Ibn Hajar wa Ibn Uthaymeen fi sharh Nuzhat an-Nazar. Ibn Uthaymeen amesherehesha Nuzhatu an-Nazari, anayo sisi tumefahamiana hapo, na yeye ametoa maelezo mazuri sana, baadhi yake tutayasoma hapa. Falulama alladhina takallamu fi jamaati Ansari Sunna jarhan, maulama ambao wameizungumza Ansari Sunna kwa kuijeruhi, qauluhum yuqaddamu ala qawli Sheikh Fauzan, kauli yao inatangulizwa juu ya kauli ya Sheikh Fauzani, lianna mabna qawli Sheikh al-Fauzani, kwa sababu mabna ya kauli ya Sheikh Fauzani, yani kauli ya Sheikh Fauzani imejengewa ala ma kana alayhi Ansaru Sunna qadiman, kwa yale ambayo ilikuwa Ansaru Sunna zamani, kabla ayataghayaru, kabla Ansaru Sunna hawajabadilika, biaf'alin, kwa kufanya vitendo ambavyo tukhalifu almanhaj as-salafi, vitendo ambavyo vinakhalifu manhaj as-salafi. Wal ma'lum annahum taghayyaru, na ma'lum kama Ansaru Sunna wamebadilika. Wal ulama alladhina qalu bitaghayyurihim, na maulama ambao wamesema kwamba Ansar Sunna wamebadilika, athbatu anna Ansar Sunna, wamethibitisha kwamba Ansar Sunna kanu ala manhaji salafi. Hilo wanakubaliana Sheikh Fauzan, si ndivyo? Kwamba walikuwa katika manhaji salafi. Thumma inharafu anhu, hilo ziada, kisha wakapinda. Aljarh almufassar, wa hadha huwa aljarh almufassar, na hii ndio jarh ambayo ni nini? Ni mufassar alladhi yuqaddamu ala madha? Ala ta'dil, ambayo inakusanya katika ta'dili. Hapo kuna mtu ambaye anaweza kaa na shubha kweli hapo? Kuna mtu ambaye anaweza kabaki mashehe na shubha? Au kwa sisi tunasema kwamba ni ishkali. Shubha ni kwa wale ambao wanafanyaje? Wanazileta. Falulama alladhina qalu min hirafi Ansar Sunna dhakaru ma dhakarahu Sheikh Al-Fawzan. Maulama waliosema kama Ansar Sunna imepinda wameyataja yale aliyoyataja Sheikh Fauzani. Wadhakaru ziyadata ilmi, na wakataja ziada ya ilmu lam yadhkuruha al-Fawzan, Sheikh Fauzan hajaitaja. Wa hiya kaunu Ansari Sunna, nayo ni kuwa Ansari Sunna al'an, kwa sasa, laysu salafiyin, sio masalafi, lianna nidhama jama'atihim, kwa sababu nidhamu ya jamaa yao al'ana, kwa sasa, ala manhaj ahli albid'ah, ipo katika manhaj ahli albid'ah. Fanidhamuhum ala manhaj sururi, nidhamu ya ikhwan, nidhamu ya Ansar Sunna ipo katika manhaj ya sururia, fi baadhi al-ashya, katika baadhi ya mambo, wal ikhwaniyya, na yuko katika baadhi ya nidhamu ya maikhwani, fi al-ukhra, katika mambo mengine, kama dhakarna, kama tulivyotaja anifan, kabla kidogo, mukhalafatihim wa inhirafihim, kama tulivyotaja kidogo manhaji yao, mukhalafa wao na kupinda kwao, anil manhaji as-salafi, katika manhaji ya salafi. Thumma naqulu li ansari sunna, baada ya hapo sasa tunawaambia ansari sunna, antum daiman tudafi'una an anfusikum bikalami alulama, nyie daima mnakuwa mnazitetea nafsi zenu kupitia maneno ya maulama. In kana amrukum kadhalik, ikiwa jambo lenu liko hivyo, khudhu kalamahum fi tanai ala Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Si nyie mnazitetea msema, ah bwana, sisi maulama wametupa nini? Wamesema Ansar Sunna ni masalafi. Sasa mnasemaje kuhusiana na maneno yao kuhusu Sheikh Rabi'i wa Sheikh Aman al-Jami wa Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i? Fala tat'anu fihim, Ansar Sunna msiwaseme hawa maulama kama mnavyojitetea kupitia maneno ya maulama. Inawalazimu pia hawa maulama muwapende na mjue kwamba hawa ni maulama wa ahli sunna kama mnavyojitetea nafsi zenu kupitia hawa maulama kibara. Qad suila Sheikh Al-Fawzani amma yat'an fi Sheikh Rabi' wa Sheikh Aman Al-Jami. Sheikh Fawzani aliulizwa kuhusiana yule anayesema vibaya Sheikh Rabi' na Sheikh Aman Al-Jami, faajaba biqawlihi, akasema kwa kauli yake, da'una min al-afrad wal-qil wal-qal, tuacheni sisi kuhusiana na kututajia mtu mmoja mmoja, tuacheni na maneno ya qila na qala. Al-mashayikh insha Allah fihim khair, hawa mashaikh mliowataja kuna khairi, wa fihim baraka lid'awati salafiyya, wana baraka katika dawa ya salafiyya, Wa ta'limi nnas, na kuwasomesha watu. Falau ma ardau baadhi nnas, hata kama hawajawaridhisha baadhi ya watu. Farrasul ma ardha kulla nnas, mtume hajawaridhisha watu wote. Hunaka sakhitun, kuna watu ambao wameipinga dawa ya mtume katika hali yao, ala rasul sallallahu alaihi wasallam, wamemchukia mtume. Kwa hiyo akasema mas'alata an-nafsaniyat, mas'ala ya ubinafsi, wal hawa, na hawa, hadhihi, mambo haya la itibara biha, hayazingatiwi. Almashayikh nuhsin bihim adh-dhann, mashayikh tunawadhania vizuri. Wama alimna alaihim illa alkhaira insha Allah, hatujui kwa hawa mashekhe mlio wataja isipokuwa khairi insha Allah. Wa nad'u lahum at-tawfiq, tunawaombea tawfiq kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzani yalivyokuwa makali. Haya yanapatikana kwenye Athana'ul Badi'. Fakhudhu kalamahum, tunawaambia tena Ansar Sunna, jamani, Ansar Sunna, chukueni maneno ya maulama fil bai'a, katika bai'a. Fahum yarawna anna al-bai'ata la takunu li amiri al-jama'ati, maulama wanaona kwamba bai'a haiwi kwa amiri wa jamaa wa kikundi mbalimbali vya da'wa. Wa hadhihi al-bai'at al-muta'addida, na'am, wa inma hiya lilhakim, bai'a inakuwa ya mtawala alladhi yahkumu albilad, ambaye anahukumu nchi. Qala al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, anasema al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, albay'atu la takunu illa liwali amri almuslimin, bai'a haiwi isipokuwa kwa watawala wa Kiislamu. Wa hadhihi albay'at almutaaddida, hizi bai'a nyingi ambazo ni mbalimbali, ambazo ni nyingi, mubtadaa, zimezushwa. Wa hiya min ifsazati alikhtilaf, nazo zinakuja katika mambo ambayo ni ya uchochezi wa kugawanyika. Walwajibu ala almuslimin, wajibu wa Waislamu alladhina hum fi baladi wahid, ambao wanaishi katika nchi moja, fi mamlakati wahida, katika mamlaka moja, an takuna bai'atuhum wahida, iwe bai'a yao ni moja, liimami wahid, ya mtawala mmoja. Wala tajuzu albay'at almutaaddida, haifai bai'a mbali mbali. Wa inma hadha min ifsazati na hii inakuwa katika mambo ambayo ni viashiria vya uchochezi. Tujawizu almubayiati min ikhtilafati hadha al-asr, ambazo zinakuwa zinajuzisha bai'a katika mambo ya ikhtilafati hadha al-asr, ya zama hizi, min al-jahl bid-din, katika kuinini, katika ujinga wa kutoifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tunawaambia Ansaru Sunna, fakhudhu kalam al-ulama, chukueni maneno ya maulama, fi tahdhiri min Sayyid Qutb, katika kumtahadharisha Sayyid Qutb wa Hasan al-Banna na Hasan al-Banna, wal Qaradawi na Qaradawi, wa Salman al-Auda na Salman al-Auda, wa Safar al-Hawali na Safar al-Hawali, wa ghairihi min ahli al-bid'ah, na wengineo katika watu wa bid'ah. Limadha tukhalifuna al-ulama fi dhalik, kwa nini mnawakhalifu maulama katika hilo? Walimadha tudafi'una an haula, kwa nini mnawatetea hao? Wa antum ta'lamuna anna al-ulama hadharu minhum, hadi ya kuwa nyinyi mnajua kwamba ulama wametahadharisha hao. Fa antum tudafi'una an ahli al-bid'ah, nyinyi mnawatetea watu wa bid'ah, amthali Sayyid Qutb wa Hasan al-Banna wal Qaradawi wa Salman al-Auda wa Safar al-Hawali wa ghairihim, ma ilmikum, pamoja na ilmu yenu kwamba bi anna al-ulama hadharu minhum, kama ulama wamewatahadharisha, bisababu ma indahum min al-afkari al-munharifa, kwa sababu ya yale waliokuwa nayo katika fikra ambazo zimepinda. Watatanuna fi ahli sunna, na mnawasema vibaya na kuwatukana ahli sunna, amthali Sheikh Aman al-Jami wa Sheikh Rabi' wa Sheikh Muqbil wa Ibn Hadi al-Wadi'i wa ghairihim, ma ilmikum, pamoja na ilmu yao yenu, bi anna al-ulama athnau alayhim bil khair, kwamba maulama muwasifia kwa khairi. Limadha taf'aluna dhalika ya ansar sunna, kwa nini mnafanya hivyo enyi ansar sunna? Qala al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, anasema Sheikh Salih al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, wa idha ra'aita ar-rajula, ukimuona mtu yamdahu ahla sunna wal jamaa, anawasifia ahlu sunna wal jamaa, fa'lam annahu sahibu khair, jua kwamba huyu ni mtu wa khairi. Li'annahu, kwa sababu yeye ma madaha ahla sunna, haja wasifia ahlu sunna illa wa huwa yuhibbu sunna, isipokuwa naye akiwa anaipenda sunna, watamassuka biha, na kushikamana nayo.
Wa hadha yu'tina, na hili linatupa darsan, darsa ambayo fi anna ba'd al-ikhwan, kama baadhi ya ndugu au baadhi talabati al-ilmi au baadhi ya wanafunzi, yuthni ala ba'd al-mubtadi'a, wanawasifia baadhi watu wa bid'a au ashabi al-ahwa au watu ahwa kina Sayyid Qutb, kina Hasan al-Banna, kina Safar al-Hawali na wengineo, wa afkari al-munharifa, watu wenye fikra ambazo ni potofu, hawa niliowataja. Wala yanzuri ila afkarihim, hawatazami fikra zao zikoje, wala ila tijahatihim, wala mwelekeo wao ukoje, hawatazami, wanasifia tu. Wayaqau fi ahli alkhair, na anakuwa anawasema vibaya watu wa khairi. Wayatanaqasu ahli alkhair, na anasema vibaya watu wa khairi. Li'annahu yasma'u min ulaik, kwa sababu anasikia katika hao tanaqusan lahum, anasikia kusemwa vibaya, kuwadharau, anakuwa anasikia watu wanawadharau na wasema vibaya. Wayusaddiquhum, na anakuwa anawasadikisha. Mtu anasikia mtu anamsema Sheikh Rabi, anamsadikisha. Fahadha khatarun shadid, hii ni hatari kubwa. Idha tanaqasa ahla alkhairi, mtu atakapokuwa amewasema vibaya watu wa khairi, wa ahla alilmi, na watu wa ilmu, wa ahla sunna, na watu wa sunna, wa mada ahla alafkari almunharifa, na akawa sasa anawasifia watu wa fikra potofu, wa tawjihat almunharifa, na mielekeo iliyopinda. Fahadha khatarun shadid, hii ni hatari kubwa, hatari ambayo ni kali. Walau lam yujalisuhum, hata kama hajakaa nao, maadamu wanasifia basi inakuwa ni hatari. Fahadha mimma yuhadhiruna, haya ni yale ambayo yanatupa tahadhari, mimma waqa fi kathiru minan nas al'an, kwa yale ambayo wameingia watu wengi sasa hivi. Watu wanaingia katika manahiji bila ya kujua. Yundhar sharh al-Fawzani ala sharh as-sunnati lil-Imam al-Barbahari, ukurasa wa 346. Wallahu alam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.